Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya na mnaendelea vizuri, na ningependa kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya Precious Tifa Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri, mishono ya vitambaa, mishono ya vitenge, yote utaweza kuiona katika channel yetu hii ya Precious Tifa Fashion and Design. Magauni ya harusi, magauni ya evening ambayo unaweza kutokea usiku ukiwa na marafiki zako, ukienda kwenye birthday, kitchen party, harusi, send off, yote utaweza kuiona katika channel yetu hii ya Precious Tifa Fashion and Design. Aina mbalimbali ya mishono mizuri kama mishono ya vitambaa, mishono ya vitenge, yote utaweza kuiona katika channel yetu hii ya Precious Tifa Fashion and Design. Kwa sababu Precious Tifa Fashion and Design ni channel ambayo inakuletea aina mbalimbali, hatuwezi kubagua, hatuwezi kuchagua ni aina gani ya mishono ambayo tunaiweka, ila tunaweka aina mbalimbali ya mishono mizuri, na kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono yote ambayo ina trend kwa mwaka huu wa 2023 tunaiweka hapa. Cha umuhimu, kama hauja subscribe channel hii, naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yako mkono wako kulia ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload video, wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Kama tayari umesha subscribe, basi ningependa kusema asante sana kwa kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design, na endelea kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design ili uweze kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri. Kitu cha umuhimu unachotakiwa kukifanya sasa hivi, kama tayari umesha subscribe channel yetu, kama kuna mshono wote umeupenda mpendwa wangu, naomba bonyeza like ama comment, share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono mnayoipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Unaweza kulike ama unaweza kucomment chochote ama unaweza kuweka kikopa ama moto ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Kuna aina ya mishono ya watoto kama hiyo, ni mishono mizuri na inapendeza sana, na unaweza kumvalisha mtoto wako na akapendeza sana. Kuna aina ya mshono wa kitenge kama huo uliopita, ni mshono mzuri ambao unaweza kuvaa wakati wa usiku, maana wenyewe umekaa vazi la usiku na ukapendeza wakati unaenda kwenye kitchen party ama send off, harusi, na ukavaa vazi hilo na ukapendeza sana. Kuna aina ya vijora, vijora kama hivyo ni vijora ambavyo vimetoka kwa mwaka huu wa 2023 ambavyo ni vizuri na vinapendeza sana. Kuna aina ya rangi nyeupe, magauni ya rangi nyeupe ambayo ukivalia na viatu vyako vyeusi chini unapendeza sana katika vazi lako hilo. Mpendwa wangu, kama nilivyosema mara ya kwanza, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba like, comment au share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila like zenu ama bila comment zenu sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Kuna aina mbalimbali ya mishono ya vitenge kama huo ni mshono wa kitenge ambao chini umekaa kama nguva, ni mshono simple na unapendeza sana ambao unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza sana. Kuna aina mbalimbali ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023. Kama aina ya mshono huo ni mshono wa kitenge ambao umedariziwa kwa mbele, ni mshono mzuri na unapendeza sana. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023 kama mshono wa plain kama huu ambao tunauona ni mshono wa plain ambao unaweza kuweka maua kwenye mikono ambao ni mzuri ukavalia na kilemba kwa juu na ukapendeza sana. Kuna vazi la usiku kama hiyo, huu ni mshono wa usiku ambao unaweza kuvaa ukienda kwenye kitchen party, harusi ama send off na ukapendeza sana katika vazi lako hilo. Kuna aina ya mishono mifupi kwa wale ambao wanapenda kuvaa nguo fupi, hiyo ni nguo fupi na ni nzuri maana ni simple ambao unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza sana katika vazi lako lolote. Na unaweza kuvaa mchana ama usiku katika vazi hilo na ukapendeza sana. Kuna aina ya mavazi simple kama hayo. Hayo ni mavazi simple na yanapendeza sana ukivaa wakati wowote na ukapendeza sana. Kuna aina ya suti kama hiyo ya rangi nyeupe, hiyo inapendeza sana katika ukitoka katika mitoko yako ya usiku katika vazi hilo unapendeza sana.
Kuna aina mbalimbali kama mishono ya chuichui kama hiyo tunayoiona, ambayo unaweza kuvaa short dress pamoja na suruali kwa chini ama taiti na ukapendeza sana katika vazi lako hilo. Kuna aina mbalimbali ya mishono ya vitenge kama huo ni mshono wa vitenge ambao ni mshono wa taiti na ni mzuri na unapendeza kwa sababu ni mshono simple sana. Kuna aina ya mavazi kama mavazi ya rangi ya bluu kama huo tunauona ambao unaweza kuchanganyia na kitambaa cheusi, ni mshono mzuri na unapendeza. Kama mpendwa wangu nilivyosema mara ya kwanza, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba like, comment au share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila like zenu, bila comment zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kuna aina mbalimbali ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023, kama aina ya mishono hiyo ya kitenge ambayo unaweza kuchanganyia na kitambaa plain, ni mshono mzuri na unapendeza sana. Kuna aina ya mshono ambao unaweza kuvalia na suruali kwa chini ama unaweza kuvalia na hiyo hiyo wenyewe na ukapendeza sana na katika vazi lako hilo. Kuna aina ya mavazi kama hayo, ni mavazi ya usiku, maana hicho kitenge kinapendeza sana ukivaa wakati wa usiku, ukikifungia na kilemba kwa juu ama ukivalia na kofia kama huyo, unapendeza sana katika vazi lako hilo. Kuna aina ya mishono ya usiku kama huo, huo ni mshono wa usiku, ni mshono mzuri na unapendeza sana wakati wa usiku. Kama unaenda kwenye kitchen party, harusi ama send off, unaweza kupendeza katika vazi lako hilo. Kuna aina mbalimbali kama mishono ya suruali ama jeje kama hiyo, hilo ni nguo nzuri na inapendeza na unaweza kuvaa kwa wakati wowote katika vazi hilo. Unaweza kuvaa usiku, unaweza kuvaa mchana na ukapendeza sana katika vazi lako hilo. Kuna aina ya mishono simple kama hiyo ambayo unaweza kuvalia wakati wowote ukivalia na viatu vyako virefu, maana ni mishono simple na inapendeza sana, maana ni mishono ya tight kama hiyo. Huo ni mshono mzuri na unapendeza sana. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa simple, jamani, unaweza kuvaa simple aina nguo kama hiyo, ukapasua kushoto na kulia na ukapendeza, na unaweza kutokea kwa wakati wowote na ukapendeza katika vazi lako hilo. Kuna aina ya kitenge jamani, kwa kitenge ambayo unaweza kuchanganyia na wavu kwa juu kama hao tunawaona wamechanganyia kwa wavu kwa juu na wamependeza sana. Jamani, suruali ndo mpango wa mjini kama hiyo. Hiyo ni suruali ambayo ni nzuri, ambayo imekaa ni mfano wa jeje, blouse yake kubwa na amependeza sana, na wewe pia unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo na ukapendeza. Kuna nguo za aina ya mamets kama hao ambao wamevaa katika sherehe yao. Hiyo ni nguo nzuri na zinapendeza sana, na wewe pia unaweza kuvaa, unaweza kuwavalisha mametsi wako na wakapendeza sana. Kuna aina ya mshono kama huo, huo ni mshono wa blouse ambao chini unaweza kuvalia na suruali na ukapendeza sana. Unaweza kuchanganyia na kitenge kwa juu ama chini na ukapendeza katika vazi lako hilo. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023, kama aina ya mshono kama huo ambao unaweza kuchanganyia na kitambaa plain ama kitambaa cheusi kama hivyo ambavyo tumeona na ukapendeza katika vazi lako. Aina za blouse nzuri ambazo zimetoka kwa mwaka huu wa 2023 ndio kama hizo. Hizo ni blouse za vitenge na ni blouse nzuri ambayo unaweza kuvalia na tight ama unaweza kuvalia na sketi ya tight na ukapendeza katika vazi lako hilo. Kuna aina nyingi ambazo zimeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023. Hivyo basi ningependa kusema asante kwa kunisikiliza na endelea kufuatilia Precious Tiffah Fashion and Design.